Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wadau wa Al'amal Charitable Foundation, alhamdulillah tumefika salama muda huu saa 4 katika wilaya ya Korogwe kwa Mkole. Tumefika hapa kusikiza wito tulioitwa na ndugu zetu katika imani kupitia shekhe wetu wa mkoa Sheikh Luchu. Ndugu zetu katika imani wanakabiliwa na changamoto, wanahitaji msikiti, na hapa tulipo tumefika tunaangalia hali halisi, mazingira, mzee wetu mlezi wetu anahitajiwa. Ndugu zetu katika imani hawa kwa Mkole wapatiwe msaada wa ujenzi wa msikiti, na inshallah taratibu kamili za uchangiaji na vitu vingine inshallah tutawajulisha kuweza kufungua huu mlango kwa ajili ya ujenzi wa msikiti. Nadhani ni usiku, lakini ingekuwa ni mchana mngeona hali halisi jinsi ilivyo na mazingira jinsi yalivyo, kuweza kuwasaidia ndugu zetu hawa wapate msikiti. Sina mengi ya kuongea na sina mengi ya ziada.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd.
Sisi bwana tumeitikia wito wenu, japokuwa muda kutoka tumechelewa kukuja, lakini kikubwa tumesikiliza wito. Tumepata simu nadhani ni juzi, lakini inshallah tukasema hapana, lazima tuliendee jambo kwa haraka iwezekanavyo. Na tuamini, tuwashukuru Allah, tumefika salama. Changamoto za barabarani ni Allah mwenyewe kadari zake, huenda kuna kheri au kuna shari, Allah ametuepusha nayo. Kwa kila kitu tunasema alhamdulillah. Kikubwa tu katika imani tumefika hapa, tunashukuru Mungu, eneo tumeliona. Sisi kilichobakia kwanza ni kurudisha mrejesho katika mizani, lakini pia niseme jambo moja, si kama sisi tuna uwezo, hapana, ila sisi tunatumia Allah alivyoturuzuku, akili zetu, sauti zetu, watu wetu wa karibu, kuwashawishi kuweza kujenga hapa. Bado tunaanza hizi harakati, lakini tuamini kwa uwezo wa Allah, kama tumeweza kufanikisha sehemu zingine, basi inshallah na hapa pia tunaweza kulifanikisha hili jambo inshallah. Lakini jambo lingine sasa ni waombe wahusika wakuu, kama itawezekana, ni kesho, kesho kutwa, siku yoyote tupate nyaraka zinahusiana na ili eneo. Ni eneo hata kama ni kopi, eneo la wakfu, kama kutakuwa na ramani labda ya ujenzi wa msikiti na tathmini yake. Hizo tunachukua ni taarifa za awali katika eneo hili hapa. Nadhani wahusika mtakaa kikao, mtapanga, mtajadili vitu vyote hivyo, kisha mtuletee sisi mezani, kwa sababu ni taasisi. Tunaenda kwenye jambo la kusaidia, lazima tuna dokumenti ambazo kuwashawishi watu tunahitaji sehemu fulani msaada. Kesho na kesho kutwa likifanikiwa hili jambo, lazima sisi nyaraka zibaki kwetu. Kuna wakaguzi na wasimamizi mbalimbali watakuja kuja kukagua, je, mmefanya, je, ushahidi uko wapi? Nyaraka ziko wapi? Nadhani hapo tumeelewana kidogo. Kwa mimi naamini kwa uwezo wa Allah na muda huu tulipofika, mambo yote inshallah yatafanikiwa. Lakini pia tumekuja na juzuu, tutakabidhi imamu hapa pamoja na nguo, lakini zile nguo tutakazozikabidhi inshallah mtaangalia wale wenye uhitaji na mtawapatia, na hizo juzuu tutazikabidhi, endapo zikiisha, mtu ambaye atakuja Tanga basi atatufahamisha inshallah, pia tutawapatia inshallah, zipo za kutosha tu. Naibu mkurugenzi alisahau napenda kumtambulisha, basi inshallah tusi
Kwa lugha tunasema ni ukafiri. Anatuambia waman la yashkur qalila la yashkur kathira, mtu ambaye hashukuru kichache hata kikubwa hatoshukuru. Si tunasema alhamdulillah, kitendo cha kufika hapa, kitendo cha mabwana kupoteza muda, tabu alizoipata humo njiani na mashaka. Hapa tunaita kwenye hande, gari inakwenda inapigwa mawe, utafikiri kuna mtu huko chini anapiga mawe, lakini hawajakata tamaa. Dereva akwepe upande huu, akwepe, ni kuitafuta neema ya nani hapa duniani na kesho. Kwa hiyo kama ametuambia asiyeshukuru kidogo hata kingi, hata watu wako Mkole tushukuru. Hiki ni kikubwa, ni kikubwa sana hiki.
Asema man la yashkuru nnasa la yashkuru Allah, ambaye hashukuru watu hata Mungu.
Hawezi kushukuru.
Kwa hiyo watu wa Kwamkole hamshukuru hii neema hii,
Tunashukuru, alhamdulillah.
tushukuru, tuseme alhamdulillah. Kuna wenzetu hawaipati. Mimi niko pale Maramba na misikiti mibovu mingi, lakini neema kama hii sijaipata. Imekuja huku msituni. Nasema huku msituni, watu wa mjini hata ukimwambia kuna mji huku uitwa Kwamkole hata hakuelewi. Wamekuja kwa mashaka, hivi tumefika, hivi tumefika, hivi tumefika. Kunafikia mahala alkadhib.
Watu maalum hao, la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillahi. Asema kuna watu ambao wao hawababaiki, hawafedheki, hawashughuliki yani kwa ajili ya biashara wala kuuza, kwa kuepukana na nini? Kumtaja Mwenyezi Mungu, kwamba vijana wao wamekuja, lakini
فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد.
Samahani kidogo, naomba tuongeze hata alama shrafu kwa ajili ya hao waliotoa, Allah afungulie mambo yao.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu
سبحان ربك رب العزة عما يصفون
وسلام على المرسلين
اللهم صل على سيدنا اللهم صل على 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 اللهم صل على.
Anza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wadau wa Al'amal Charitable Foundation, kupitia shekhe wetu wa mkoa Sheikh Luchu, ndugu zetu katika imani wanakabiliwa na changamoto, wanahitaji mzee wetu mlezi wetu anahitajiwa. Ndugu zetu katika imani hawa Kwamkole wapatiwe msaada wa ujenzi wa msikiti, na inshallah taratibu kamili za uchangiaji na vitu vingine inshallah tutawajulisha kuweza kufungua huu mlango kwa ajili ya ujenzi wa msikiti. Nadhani ni usiku, lakini ingekuwa ni mchana mngeona hali halisi jinsi ilivyo na mazingira jinsi yalivyo, kuweza kuwasaidia ndugu zetu hawa wapate msikiti. Sina mengi ya kuongea na sina mengi ya ziada. Tunawatakia ndugu katika imani, Allah afungulie, awalipe mwenye mioyo kwa ajili ya kutoa kwa ajili ya Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi.